Majina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya. Na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.
Hongera kwa kazi. Mko vizuri? Ah, Saja. Isimike. Unaendeleaje Isimike? Salama salama. Asante sana. Walimu wazima jamani. Nimefurahi kuona walimu. Naendeleaje? Hongereni kwa kazi jamani.
Shule ya msingi Saja.
Ah, mwalimu mkuu shule ya msingi Saja. Unaendeleaje pale shule?
Naibu Waziri wa TAMISEMI ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Wanging'ombe mkoani Njombe, Dr. Festo Dugange ametoa wito kwa wazazi wenye watoto wanaosoma madarasa ya mitihani hususan kidato cha pili na cha nne kuhakikisha wanafunzi hao wanakaa mabwenini ili kuwaepusha na vishawishi vinavyoweza kupoteza fursa ya kujifunza. Dugange ametoa wito huo wakati akizungumza na wananchi, walimu na wanafunzi alipohudhuria mahafali ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Saja iliyopo jimboni kwake wilayani Wanging'ombe.
Ni watoto wetu kuja bweni, hasa wale wa kidato cha pili na cha nne kwenye mitihani. Tuhakikishe wanakuja bweni, pamoja kwamba mabweni hayatoshi, tutumie haya madarasa. Watoto ni vizuri na ni salama kwao wakikaa bweni, hata kama ni darasani, kuliko wakipanga mitaani. Vishawishi ni vingi, hasa kwa watoto wa kike, wanapotea, wanapoteza fursa ya kujifunza. Kwa wazazi wenzangu, mimi niwaombe, pale ambapo tuna fursa ya watoto hao kukaa kwenye mabweni yetu, tuwape nafasi hiyo wakae kwenye mabweni yetu badala ya kuwaacha wapange mitaani. Bado ni watoto wadogo, ni rahisi sana kuteleza wakapoteza dira yao ya masomo.
Awali mkuu wa shule ya sekondari Saja Flora Komba akizungumza katika mahafali hayo amesema licha ya shule hiyo kuendelea kufanya vizuri kitaaluma, lakini zipo changamoto mbalimbali zinazoikabili shule hiyo.
Yetu ina changamoto nyingi. Zifuatazo ni baadhi tu ya changamoto ambazo zinaathiri zoezi zima la kitaaluma: uchakavu wa baadhi ya majengo, upungufu mkubwa wa mabweni ambao husababisha wanafunzi wengi kupanga au kupangiwa mitaani, hivyo kusababisha kushuka kwa kiwango cha taaluma na mdondoko mkubwa wa wanafunzi.
Ziangalie hizi changamoto kwa jicho la upande wa pili. Kwa maana nyingine, changamoto hizo ziangalie kwa macho manne. Macho mawili yaliyopo hayatatosha, kwa sababu tuna changamoto kweli kweli.
Nao baadhi ya wahitimu wa kidato cha nne akiwemo Joseph Nduka na Hadija Nyenza wameahidi kufanya vizuri mitihani yao ili kuendelea na masomo pamoja na kupandisha kiwango cha elimu kwenye shule hiyo.
Tarajia kufaulu mitihani yetu vizuri. Tunawaahidi wazazi wetu tutasoma mpaka mwisho.
Yangu nikifanya mtihani wa taifa, natamani kuendelea mbele.